Habari za wakati huu mtazamaji wa Nitetee TV. Shukrani sana kwa kuendelea kuwa na sisi. Karibu sana katika YouTube channel yetu, jisikie uko nyumbani. Shukrani za dhati zije kwako wewe ambaye umeweza kusubscribe YouTube channel yetu, lakini wewe ambaye umekuwa ukipitia stori zetu mbalimbali kwa namna moja ama nyingine, umekuwa ukiguswa na wale watu ambao tumekuwa tukiwaleta hapa ambao wanahitaji msaada na kuweza kuwachangia kwa kile ambacho umejaliwa. Tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu akujalie heri kwa pale ambapo ulitoa aweze kukuongezea maradufu. Shukrani sana. Kama ambavyo unafahamu, tuko katika majonzi, tuna msiba wa babu. Kama unamkumbuka babu mzee Stefano ambaye Flora Lauwo ambaye ni mkurugenzi wa Nitetee Foundation alimtoa kule Bwiru akawa amempeleka hospitali, amefanyiwa matibabu. Baada ya pale babu alirudishwa. Baada ya kurudishwa babu, hali imekuwa sio hali, lakini tunasema kwamba kifo ni darasa. Kifo kinatokea kwa binadamu yoyote yule. Ni wakati tu kwamba wakati wa babu umefika, lakini wakati wetu sisi labda bado hatujui ni leo au kesho, lakini Mwenyezi Mungu aliamua kumuita kiumbe wake na tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu apumzike kwa amani. Katika vitabu vyetu vya dini, kila mtu katika imani yake tumeambiwa kwamba kifo ni darasa tosha, kifo ni mafunzo. Tunakuwa tunajifunza kulingana na wenzetu ambao wanatangulia. Kwa hiyo tunatambua kwamba sisi sote ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Tumwombee tu apumzike mahali pema peponi, na tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu akampe kauli thabiti katika maisha yake ya kaburi.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.
Na karibu tena kwa mara nyingine, tuko na stori nyingi, lakini kubwa zaidi ambalo limetuleta hapa ni kuhusiana na Asia. Kama unamkumbuka, anaitwa Ansira Patrick, lakini wengi tumezoea kumuita Asia. Asia ni binti ambaye aliweza kusaidiwa na Nitetee Foundation. Ni baada ya kuweza kupata historia yake na watu ambao walitutafuta. Mkurugenzi wa Nitetee Foundation Bi Flora Lauwo aliweza kumfuatilia Asia na kuja kukuta kwamba ni mlemavu wa miguu yake yote miwili pamoja na viganja vyake vya mikono alikatwa kulingana na maradhi ambayo alikuwa akimsumbua kwa muda mrefu baada ya kuweza kubeba ujauzito na kuweza kuharibikia tumboni. Kama umekuwa ni mfuatiliaji mzuri wa YouTube channel yetu Nitetee TV na Instagram page ya mkurugenzi wa Nitetee Foundation ambayo anatumia @flora_nitetee2, utakuwa umeona historia ya Asia. Tunashukuru sana baada ya kuleta tatizo la Asia, watu wengi sana waliguswa kwa namna moja ama nyingine na wakaweza kumsaidia, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kweli hali ya Asia imekuwa ni nzuri. Na tunamshukuru Mungu pia Asia anaendelea vizuri kwa misaada yenu wa Tanzania. Mlifanikisha Asia akapata miguu ambayo ni miguu ya bandia. Kama unakumbuka, baada ya kukatwa miguu alikuwa anahitaji miguu ya bandia ili apate kutembea, na mpaka sasa hivi amekuwa akiifanyia mazoezi miguu yake, na anashukuru sana Mwenyezi Mungu na anakupongeza wewe ambaye uliweza kumsaidia mpaka kupata miguu, na anakushukuru sana kwa msaada wako ambao uliutoa kwa namna moja ama nyingine. Asia ameweza kuzungumza na sisi akiwa anafanya mazoezi, tunaona sasa hivi anaanza kufanya mazoezi ya miguu yake. Kwa hiyo tumtazame hapa kile ambacho amekizungumza kupitia Nitetee TV, ukione kile ambacho amekinena na kuweza kushukuru wewe ambaye umemsaidia kwa namna moja ama nyingine.
Kwa majina yangu naitwa Asia Patrick. Nashukuru Mungu na nashukuru Tanzania pia kwa kunichangia. Nimepata miguu ambayo ndio hii mnaoniona nayo. Na nashukuru Mungu kwa sasa nimeshaanza kufanya mazoezi, napiga hatua kutoka hapa, japokuwa sio hatua kubwa, ni hatua ndogo, ila najua mbeleni nitafikia hatua kubwa. Na changamoto ninazozipata kwenye mazoezi, maumivu, na isitoshe sijazoea sana kutembea mpaka kuja kuweza. Natakiwa kujipa moyo, na nyinyi Tanzania naomba mnipe moyo, mniombee, kwa sababu hii kazi sio ndogo, ni kubwa. Nimeanza mazoezi kama wiki moja, nikaanza kutembelea zile chuma, nikawa natembea naenda hata hatua 10 na kurudi, ila baadaye huu mguu ukawa umechubuka. Ulivyochubuka madaktari wakawa wameniambia nipumzike kwanza, ili kuna mafuta walinipatia nipake Ya patakauka. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa sasa pamekauka na nimeanza mazoezi upya. Niliacha mazoezi ilikuwa ni tarehe kabla ya Pasaka, ilikuwa ni tarehe 20 ndo niliambiwa nipumzike mazoezi, ambayo sikuweza kufanya mazoezi ile wiki nzima ya Pasaka ilivyoisha tarehe 21, 22, wiki nzima ya Pasaka sikufanya mazoezi. Kwa hiyo sasa hivi nimeanza mazoezi na siku kama 4 nimeanza mazoezi na nashukuru Mungu, najipa moyo, mama anipa moyo, baba, ndugu zangu, majirani, marafiki wote wananipa moyo, wananiambia Asia, nikazane, nitakuja kufikia na nitakuja kutembea kama wao wanavyotembea na nisijihesabie kama ni binadamu tofauti na wao, sababu nikilikubali hili jambo na nikaweza na nikajipa bidii nitafanya zaidi. Kwa hiyo nashukuru Mungu wote wanaonisapoti mimi mpaka hapa sasa nilipofikia. Mungu awabariki sana.
Kama ambavyo unamuona Asia ameelezea pia changamoto zake ambazo anakutana nazo pia ambapo anakuwa akifanya mazoezi, lakini ameelezea furaha alionayo na namna ambavyo yuko sasa hivi baada ya kuweza kupatiwa miguu ya bandia. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hatua hiyo ambayo amefikia, lakini Asia kuishia hapo na hakuwa mbali ili kuweza kumwombea mdogo wake Teddy ambaye yupo chini ya kituo cha Nifo Hope Center kilichopo chini ya Nitetee Foundation. Kama ambavyo unafahamu, Nitetee Foundation pia ina kituo cha kulea watu ambao wasiojiweza, watu ambao wanatoka katika mazingira magumu ili kuweza kuwasaidia, cha Nifo Hope Center. Kwa hiyo Asia pia aliguswa na yule ndugu yetu Teddy. Kama unamkumbuka Teddy na kumfahamu na umekuwa ukimfuatilia, ni yule binti ambaye tulikuambia kwamba aliweza kusababishiwa matatizo hayo na mama yake. Baada ya mama yake kumtuma hotpot, yeye akamleta thermos ya chai na mama yake amekasirika, akampiga na mwiko wa ugali. Baada ya kumpiga majeraha yakawa makubwa. Mwisho wa siku Teddy akaanza kuoza mguu, hatimaye akaanza kukaa amekatwa mguu wake mmoja. Kwa hiyo Asia aliguswa na kuweza kuwaomba Watanzania na hata wasiokuwa Watanzania ambao mmekuwa mkitufuatilia kwa namna moja ama nyingine, na kuweza kusema kwamba tumsaidie pia na Teddy aweze kupata mguu na yeye aweze kuwa sawa na kuanza kufanya mazoezi, atembee kama ambavyo Asia atakapokuwa sawa baada ya kukamilisha mazoezi ya miguu yake bandia, ataanza kutembea kama binadamu wengine ambavyo tunatembea. Kwa hiyo aliguswa na Teddy pia na akaweza kumwombea msamaha. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine unaweza kuona kwamba yeye pia ni mwenye uhitaji, anahitaji msaada wako wa hali na mali. Kwa wewe ambaye utaguswa kwa namna moja ama nyingine, nambari zetu za simu ziko hapo, unaweza kumchangia pia na yeye ili aweze kupata mguu walau wa bandia, aweze kutembea kama watu wengine. Siku zote tumekuwa tukiambiwa kwamba kutoa ni moyo si utajiri. Pale ambapo unatoka kile ambacho umejaliwa, hata kama una 10 ukitoa 3 ukabakia na 7, basi Mwenyezi Mungu atazidi kukuruzuku maradufu kwa kile ambacho ulitoa na utaweza kuongezewa. Kwa hiyo tujitolee kwa pale ambapo kwa kile ambacho tuko nacho tuweze kufanikisha pia mguu wa bandia kwa Teddy, kama ambavyo umeona Asia yeye amepata na amekuwa ni mwenye furaha, na anakushukuru wewe Mtanzania ambaye ulijitolea, na shukrani nyingi ambazo Asia amekuwa akizitoa amezitoa kwa Watanzania wote waliomchangia katika matibabu yake. Lakini shukrani dhati pia zimeenda kwa Flora Lau ambaye ni mkurugenzi wa Nitetee Foundation, ambaye pia ni mmiliki wa Nifo Hope Center, ambaye kwa namna moja ama nyingine alijitoa kwa hali na mali kumuona matatizo yake na kuweza kumleta kwa Watanzania ili muweze kumsaidia. Kwa hiyo nakuomba na kukusihi wewe ambaye unafuatilia YouTube channel yetu ya Nitetee TV uweze kujitolea kwa kile ambacho umejaliwa kuweza kufanikisha ndugu yetu, mdogo wetu Teddy, mtoto wetu, rafiki yetu, naye aweze kupata mguu wa bandia, aweze kuwa sawa kama Asia na aweze kutembea kama watu wengine, kwa sababu kama ambavyo unaona anatembelea mguu mmoja. Kwa hiyo shukrani dhati zije kwako ambao umeweza kuguswa na kwa namna moja ama nyingine umekuwa ukichangia wale wote ambao tukiwaleta hapa, lakini tukushukuru na tunarejea kukuomba tena kwa chochote ambacho umejaliwa uweze kuchangia. Nikushukuru wewe ambaye umeendelea kuwa na sisi na tukuombe tuendelee kutazama Nitetee TV kwa sababu tutakuwa tukikuhabarisha kwa vitu mbalimbali ambavyo vinakuwa vinatokea katika jamii, na hatutosita kuja kukuomba kwa pale ambapo tutahitaji msaada wako ili kuweza kumsaidia yoyote yule ambaye atakuwa anahitaji msaada. Shukrani sana. Mimi naitwa Feti, karibu tena kwa mara nyingine.